Kikongwe mjane wa miaka 100 Bi Nancy Muruo ambaye alidhulumiwa ardhi yake kwa zaidi ya miaka 40, kisha miaka miwili iliyopita waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi akaagiza wavamizi hao wamlipe bibi huyo zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa mara nyingine amemwomba Waziri Lukuvi amsaidie kupata haki yake kabla hajafa, kwani ni wadaiwa 45 tu kati ya 110 waliolipa fedha zake. Kutoka Arusha, Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, kikongwe huyo wa miaka 100 anaeleza anavyoteseka kudai haki yake licha ya serikali kuagiza alipwe, lakini baadhi ya watu wameendelea kukaidi agizo hilo.
Naomba rais pamoja na waziri, nimpeni shamba wangu mimi iko hai. Ameumba mimi lakini hajapata yote bado.
Mjukuu wa Bi Nancy Muruo, Alfalaiza, anaeleza hatua walizochukua kufuatilia malipo hayo bila mafanikio.
Toka mwaka 2019 serikali ilitoa miezi mitatu, na mpaka sasa hivi mwaka na miezi minne imepita, na kati ya watu waliotekeleza agizo la waziri ni watu 45. Kati ya hao watu 45, baadhi yao wanalalamika kwamba kwa nini wengine hawalipi.
Mnamo mwezi Agosti mwaka 2019, Waziri wa Ardhi William Lukuvi alitembelea eneo hilo na kupitia nyaraka, kisha akaagiza wadaiwa wote waliovamia eneo hilo kumlipa bibi huyo, na hii ndiyo iliyokuwa kauli yake.
Tumewakadiria nyinyi mlipe kiwango cha chini kabisa ambacho maskini wanalipa kwenye maeneo ya urasimishaji, shilingi 20,000 kwa square meter. Thamani ya ardhi kwa maeneo yote ya Arusha mjini ni shilingi 50,000. Tuelewane hapo. Hakuna mtu anayeishi mjini bila kulipia ardhi, hakuna. Yaani wewe utakuta tu ardhi imekaa hapa, utajenga nyumba yako kana kwamba ardhi ni yako, hakuna. Kwa hiyo serikali imewapeni kwa huruma, kwa sababu niliwaambia hata siku ile kwamba hawa waliojenga ni maskini, sio matajiri.
Kutoka Arusha, Halfani Lihundi, ITV.